Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inamuonyesha bibi mtu ambaye ni Kajala Masanja akiwa amembeba mjukuu wake ambaye ni Amara mtoto wa Marioo pamoja na Paula Kajala. Lakini maswali yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana bibi mtu akimpatia maziwa ya kununua dukani mtoto huyo. Maswali yamekuwa ni mengi. Je, ni kwa nini Paula hamnyonyeshi mtoto? Je, kuna shida gani mpaka inapelekea Paula Kajala kushindwa kumnyonyesha mtoto? Mashabiki mbalimbali wameendelea kuuliza maswali mengi, wengine wakienda mbali kabisa wakidai ya kwamba huenda Paula Kajala amekataa kumnyonyesha mtoto akiogopa maziwa yake yasiwe ndala. Moja kati ya maswali ambayo yameibua utata sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya video hiyo kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakidai ya kwamba Paula haipaswi afanye hivyo kwa sababu kuna afya kubwa sana kwenye maziwa ya mama. Hebu acha tutazame video hiyo ambayo inamuonyesha bibi mtu akiwa na mjukuu wake Amara. Video yenyewe ni hii hapa. Na fikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo. Kiujumla ni video ambayo ina maoni mengi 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 sana. Huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba kwani amegoma kunyonyesha au sema katoto ni kazuri kazuri sana hako, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kukanyoshea mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mama yake ni mwasilika wa VVU, mbona mtoto hawezi kumnyonyesha? Kwani Paula ni mwasilika wa VVU, kwa nini hataki kumnyonyesha mtoto? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna raha na afya sana mtoto akinyonya maziwa ya mama yake. Kuna raha alafu kuna afya kubwa sana kwa mtoto kunyonya maziwa ya mama yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atakuwa hataki yawe ndala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katoto cha juzi tu jamani, mazala ya mama msanii, baba msanii, bibi msanii, babu msanii, yani mtoto msanii hadi kunyonya. Kweli hii familia mbinguni mtaisikia tu. Naambiwa mtoto ni wajuzi tu. Madhara ya kuwa na mama msanii, baba msanii, bibi msanii, babu msanii na mtoto ni msanii hadi kunyonya. Kweli familia hii mbingu wataisikia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najiuliza tu, Paula ndo yupo kwa Kajala au Kajala ndo yupo kwa Marioo? Akaweka emoji za kunyoosha mikono, sio kwa ubaya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kazaa kwa upasuaji, maziwa yanakuwa hayatoki, lakini kwa ushauri wangu anywe supu ya pweza. Unaambiwa Paula kaja kadhaa kwa operation, kwa hiyo maziwa huwa yanachelewa kutoka. Kwa ushauri wake apige supu ya pweza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitoto kimeanza kupewa chai sijui maji jamani. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kuna wengine maziwa yanachelewa kutoka. Kuna wengine maziwa yanachelewa kutoka. Kwa hiyo msitupe tu lawama bure, huenda Paula maziwa yamechelewa kutoka, lakini mpeni uji wa pilipili manga, mama yake yatatoka tu. Naambiwa dawa kama maziwa yamechelewa kutoka, basi apatiwe uji wa pilipili manga, maziwa yatawahi kutoka. Maziwa hayatoki jamani, msimpe lawama bure. Lakini aliyekwambia mwasilika wa VVU hanyonyeshi ni nani? Wananyonyesha kama kawaida tu. Aliyekwambia mwasilika wa VVU hanyonyeshi ni nani? Unaambiwa wananyonyesha kama Kama kawaida wataalamu wa mambo naomba mtujuze, je, waathirika wa VVU wananyonyesha kawaida tu au hawanyonyeshi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba punguza muhemko, we mdomo wako mchafu, achana na watoto wa watu, za wako zuma udako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama ni dawa, je, apewe kwa kutumia titi lake? Je, kama ni dawa apewe kwa kutumia titi lake? Pia acheni kuandama watu jamani, kama ni mimba mlimpa nyinyi, hebu mwacheni aishi maisha anayotaka. Apende kunyonyesha ni yeye, asitake kunyonyesha ni yeye, kwa sababu mtoto ni wake yeye mwenyewe. Waja, kwa nini mnafuatilia maisha ya watu? Lakini huyu hapa akaja akasema mashallah, alhamdulillah, Mungu akukuzie vyema inshallah. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwa nini asinyonyeshe? Kwa nini asinyonyeshe? Mtoto atakosa vitamini za mama, aache kumpa hayo maziwa. Kama kweli Paula haunyonyeshi, basi acha, huo ni puuzi. Na kuomba please, nipo chini ya miguu yako, mnyonyeshe binti yako wa kwanza. Kwa nini usinyonyeshe? Mtoto anakosa vitamini nyingi sana kutoka kwenye maziwa ya mama. Hebu tia maoni yako hapo chini. Je, unamshauri nini Paula? Unazungumza nini kuhusiana na tukio hili? Mashabiki mbalimbali wamekuja wakakemea kitendo hiki wakidai ya kwamba kama ni kweli hamnyonyeshi, hapaswi kufanya hivyo, anapaswa amnyonyeshe kwa sababu hampi haki yake ya msingi, yaani hampatii haki ya msingi mtoto wake. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.